Ndio.
Maadhimisho ya sherehe za mapinduzi ambazo zinafanyika kule Pemba.
Ndio.
Nini ambacho kimekusukuma leo kuja hapa kuja kuangalia sherehe za Fashfashi na vitu vingine?
Kuja kutizama tu miaka 55 ya mapinduzi matukufu, na kama kauli mbiu inavyosema kwamba mapinduzi yetu tuyafanyie, tuyasherekee kwa maendeleo yetu. Kwa hivyo nimekuja kusherehekea mapinduzi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali ambao wamefika hapa kutoka meli 4 mpaka hapa, nini zaidi ambacho kimekusukuma kwa siku ya leo kuja katika viwanja hivi?
Mimi ndo mara ya kwanza kuja katika viwanja hivi, sijui chochote, ndo nimeona leo.
Ndio. Ni mara ya kwanza kuja, ni kitu ambacho kidogo mimi kimenishangaza. Lakini nini ambacho umejivunia hasa ulichokiona katika viwanja hivi?
Nimeona mambo mengi kama utalii, vitu, bidhaa tumenunua.
Fashfashi uliziona?
Nimeziona leo mara pili kuziona, mara kwanza niliziona Fumba, mwaka mpya, leo mara pili nimefurahi.
Ndio.
Unajua ni zote ni shamra shamra za kusherehekea sherehe za Mapinduzi.
Ndio. Katika miaka 55 mapinduzi, kwa upande wako unahisi kuna maendeleo ambayo yamefanyika kwa kipindi hichi?
Unajua kiuhalisia maendeleo yapo katika nyanja tofauti tofauti, nyanja za afya, nyanja za kielimu, nyanja za kilimo vile vile. Tunaona kwamba maskuli ya miaka 10 iliyopita tofauti na maskuli ambayo yalikuwepo sasa.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo ilivyo ada, tunaendelea kukuletea matangazo haya kupitia hapa Maisara mjini Zanzibar kupitia KTV TZ Online. Mama anataka kupita, pita. Basi tuanze tu, kuna watu wengi huko. Mabibie, mabibie. Jamani samanini kidogo, samanini kidogo. Jamani samanini kidogo basi njooni. Njoo basi, njoo kwanza, unaenda wapi? Wewe unaogopa? Bana, njoni basi, mnaogopa nini nyinyi? Bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hussein Amani.
Unatokea maeneo gani? Bana, nini kimekusukuma kwa siku ya leo kuja katika viwanja hivi vya Maisara?
Nimekuja kusherehekea tu pashipashi mwaka mpya, siku ya Mapinduzi.
Ndio.
Ehe.
Labda kuna vijana wengi ambao labda wako mitaani wanafanya shughuli mbalimbali, mfano kama kufanya shughuli ambazo hazina maadili, hususan katika kipindi cha sherehe za mapinduzi. Ulikuwa unawaambia nini kama kijana mwenzao ili kuachana na mambo kama hayo?
Au sio? Mimi nashauri tu wasifanye kama matukio mabaya kama hao ya kukaba watu kama hizi hapa siku za kusherehekea siku njema kama hizi za Mapinduzi. Wasifanye mambo kama hayo hapo ya kishamba.
Ndio. Bana, asante.
Hamna noma.
Shukrani. Unaitwa nani?
Aziza Musa, Kilimani.
Aziza Musa, unatokea wapi? Kilimani. Kutoka Kilimani mpaka Maisara. Hebu tueleze nini ambacho kimekusukuma kuja hapa kwa siku ya leo?
Ni mapinduzi ya Zanzibar.
Kilichonisukuma leo ni furaha tu.
Ndio. Katika miaka 55 mapinduzi, hususan kwa vijana, ulikuwa unamwambia nini Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein, hususan katika kuleta zaidi maendeleo kwa vijana visiwani Zanzibar?
Tunachoambia kuhusu uhuru tu ndo tunalomba.
Ndio.
Uhuru uwepo muhimu, ndo itakuwa tuna uhuru, tuna usalama kabisa kiwepo uhuru.
Kama wewe kijana sasa hivi unajishughulisha na kitu gani katika visiwa hivi?
Mimi kama mimi nashughulika na biashara za madukani, nafanya na kazi zingine ndogo ndogo ili nipate pesa nipate kutumia.
Ndio. Unawaambia nini vijana wenzako ambao wako tu mitaani hawataki kujishughulisha na wanajishughulisha na mambo machafu ambayo hayafai katika jamii yetu? Kupitia miaka 55 ya mapinduzi, unawaambia nini vijana kama hao?
Kama nawashauri kama vijana wenzangu, tuwasikilize wazee ili tupate mafanikio. Tukisema tukae mitaani haina maana, haileti faida yoyote. Kwa hiyo tujichangamshe ili tupatafute kazi.
Asante.
Haya, asante.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo unaendelea kuangalia, basi tupo katika viwanja vya Maisara tukiendelea kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali ambao wamefika hapa katika kushuhudia ambacho walichokuwa kisubiri hapa ni fashfashi katika miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyoasisiwa na rais wa Zanzibar wa kwanza kabisa ambaye ni Abeid Amani Karume. Mpaka leo Dr. Shein yupo katika madaraka, tukiona kwamba maendeleo mengi yakiwa yanafanyika. Habari yako?
Poa.
Umependeza sana mashallah.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Hadija.
Unatokea wapi Hadija?
Natokea Taveta.
Taveta. Kutoka Taveta mpaka katika viwanja hivi vya Maisara, nini ambacho kimekuvutia kufika hapa?
Yaani nimevutiwa na mambo mengi tu, ndio maana nimefika hapa. Alafu leo fashifashi nzuri kuliko siku zote. Yaani nimependa.
Ndio.
Ukiwa kama mwanamama, sasa hivi kuna awamu ya saba ya serikali ambayo ipo katika visiwa vya Zanzibar. Katika rais, yani anaongoza rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein, ulikuwa una nini cha kumwambia hususan katika kuzidisha kasi za maendeleo visiwani Zanzibar kwa kina mama na watoto pamoja na vijana?
Kwa kweli wanatakiwa kwanza kusaidiwa wagonjwa, wanatakiwa kusaidiwa walemavu na akina mama ambao hawajiwezi. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Umeolewa?
Bado.
Mungu akupe mume mwema.
Amin.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo njoo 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 njoo. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ambavyo tunaweza kuzungumza na watoto mbalimbali. Njoo anko, njoo. Njoo. Unaitwa nani?
Abdurrahman Hemed.
Unatokea wapi?
Natokea Kidongo Chekundu.
Umekuja kufanya nini leo?
Nimekuja kuangalia fashifasi.
Umeziona?
Ndio.
Zipo rangi gani?
Tofauti.
Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la 6.
Elimu unaionaje?
Nzuri sana.
Unatokea mtu wangapi darasani?
Darasani mara ile ilitokea 5, mara hii bado sijaona.
Unamwambia nini Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein katika kuwaletea maendeleo watoto?
Anamwambia zidishe tu kasi.
Ya nini?
Ya kuwafundisha watoto maendeleo.
Asante.
Sasa.
Tukiwa tunaendelea bado kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefika hapa katika kujiona fashifashi za miaka 55 ya Mapinduzi. Shein, unaitwa nani?
Omar Haji Omar.
Toka wapi?
Kiembe Samaki.
Toka Kiembe Samaki mpaka Maisara. Nini ambacho kimekuvutia kwa siku ya leo hapa?
Vyote.
Kama
vitu vingi vilivyokuwepo hapa.
Ndio. Tumeona kwamba mpaka tumefika hapa kuna amani na utulivu visiwani Zanzibar. Ulikuwa unamwambia nini Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika kuleta maendeleo zaidi hususan katika vijana na wanawake, wazee na watoto?
Kwanza, kama yeye hajafanya maendeleo basi hamna mtu yote aliyofanya maendeleo. Hilo la kwanza. La pili, nampongeza sana. La tatu, kama tuwe naye miaka yote.
Unapenda hiyo?
Hivyo tu.
Saluti kwako Mheshimiwa Rais. Vijana nakwambia wanakupenda sana, uendelee kuwa nao miaka yote. Hata mimi nasema kwamba big up kwako pia.
Tunamshukuru Mungu sihaba. Kiukweli sasa hivi ni kwamba watu warudi majumbani katika hali ya utaratibu tu.
Ndio. Umekuja na familia huko?
Hamna, tumekuja kikazi.
Kikazi. Ulikuwa unajishughulisha na nini huko?
Hapa mimi ni dereva tu.
Ndio.
Ndio harakati zangu ambazo nimekuja hapa.
Katika miaka 55 mapinduzi ya Zanzibar sasa hivi ikiwa inaongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein, una nini cha kumwambia hususan katika kuleta maendeleo katika nchi?
Mimi nasema labda kwa vile yeye anakaribia ukingoni na kumaliza ambao ni 2020, basi tutarajie zaidi atakayekuja, yani awe na maendeleo zaidi ya haya ambayo ameendeleza yeye.
Nikushukuru.
Asante sana.
Kabla hujaondoka, habari yako mzee?
Safi, habari yako?
Kwema.
Safi kabisa.
Habari za fashasha?
Nzuri sana.
Mzima.
Safi.
Umenikimbia?
Safi.
Mzee, habari yako kwanza?
Nzuri, nashukuru bwana.
Sherehe unazionaje?
Nzuri sana.
Katika miaka hii 55 mapinduzi ya Zanzibar, ulikuwa unamwambia nini Dr. Shein katika kuleta maendeleo Zanzibar?
Mimi bwana namwambia kama ningepata nafasi ya kukutana naye, namwambia kwanza dumisha mambo matatu: elimu, afya na kilimo, hasa vijijini.
Asante. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tulikuwa katika viwanja vya Maisara mjini Zanzibar katika kuelekea yale maadhimisho ya miaka 55 mapinduzi ambayo yaliasisiwa na rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa ama almarhum Abeid Amani Karume, ikiwa sasa ni awamu ya saba inaongozwa na Dr. Shein, ambayo sasa hivi tunaona maendeleo mengi yameendelea kujitokeza Zanzibar, ikiwemo elimu, kilimo pamoja na makazi bora, na wananchi wanaendelea pia kupata vitu mbalimbali vya muhimu na vya msingi katika maisha yao ya kila siku. Tukutane tena katika vipindi vingine vijavyo kupitia hapa hapa KTV TZ Online. Niliyokuongozea matangazo haya ni mimi Fahmi Suleiman, kwa niaba ya wengine Mwarabu Madi, lakini vile vile Bwana Hakiam, vile vile OJ pamoja na Juma na Masud Maganga tulikuwa naye hapa kwa siku ya leo, bila kumsahau mkurugenzi mtendaji Karama Awadhi. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Asante na shukran.